Material test ya tofali, lakini zaidi pia na material mengine yote, ili mwisho wa siku sasa wanapokuja kuwakagua, moja ya kitu atakachokiomba ni taarifa za kutestiwa kwa material. Kama hamna hiyo taarifa, maanake ni kwamba jengo la serikali litakuwa limechakachuliwa na bado mtaingia kwenye hoja. Kwa hiyo kutoka mwanzoni tofali inayokuja ije na taarifa. Alafu ikiwezekana wewe kwa muda wako mwingine kabisa njoo hapa, pakia kwenye gari yako tofali kama tatu, ondoka nazo. Alafu baada hapo wakakupimie kule. Ukija hapa ukigundua kwamba zile tofali ubora wake umeshuka, tofali zote hapa waondoe, alafu walete tofali zingine. Na kama supplier au huyo mkandarasi atacheza hiyo michezo, manake itabidi aende jela wakati ambapo anabadilishwa mkandarasi mwingine. Kumekuwa kuna hiyo michezo ya kawaida, tofali zinapimwa mbili ili tu kuwatoa ripoti. Na wakati sisi tumesema kama tofali yetu unatuuzia kwa shilingi 1500 au shilingi 2000, tujue inauzwa shilingi 2000 kwa sababu gani? Hapa wanachakachua simenti ili kutoa tofali nyingi zaidi. Sasa ukichakachua kwenye simenti, maana yake ubora wako unakuwa ni mdogo. Sasa wewe wabane hapo ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini zaidi pia kunaweza kuwa kuna uchakachuzi pia wa nondo. Nondo tunaweza kuwa ni BS kama alivyozungumza hapo 500, lakini mwisho wa siku mahali fulani akaanza kuzichanganya na loko ambazo pengine haziko kwenye standard ya BS. Sasa ni vizuri pia kuja unaangalia randomly na kuangalia every morning kwa namna wewe utakavyojiwekea taratiba, una sample nondo nyingine. Ukigundua pia kuna huo mchezo, huyo mtu anakwenda jela wakati wewe unabadilisha mkandarasi. Kwa hiyo kwa kuwa tumeshasema wewe jenga kwa bilioni 1 na milioni 600 na akakubali mwenyewe na akasaini mwenyewe, hawatarajii tena kwamba atatuchakachua. Kwa hivyo ni vitu ambavyo na mimi mwenyewe kwa muda wangu nitakuwa napita. Nikipita na mimi nikachukua vitu vyangu, basi hiyo ni halali yangu. Kwa hata wale vijana ambao walikuwa wananionyesha hapa kwamba nivae kofia, in fact kofia ni nzuri katika ukandarasi wetu, lakini inategemeana hapa juu kuna kitu gani kinaendelea. Zaidi kwa sasa hivi ni umevaa mabuti, lakini mabuti haya pia yanategemeana, wanasema lazima yawe angalau na chuma mbele, ili unaponyanyua tofali, unaponyanyua nondo na kila kitu na mikono yako, hawa sasa ni watu wa OSHA. Sasa jamani, kwa yule anayejenga hapa aangalie pia afya za vijana wanaofanya kazi hapa. Na mwisho huwa kuna wizi wa material. Sasa kwa ujumla, huyu mkandarasi asipokuwa makini, wakimuibia material, yeye anakuja kukuchakachua wewe ili apate faida. Kwa hiyo hilo nalo ni la msingi sana la kuliangalia. Kwa hiyo ni mara kwa mara, na mji yule injinia wetu sisi kutoka kwenye ofisi yetu, wewe ndio tunaye kutegemea. Kwa na wewe tukija site tukaanza kukuuliza na wewe unatuuliza sisi, maana yake tutajua na wewe hutoshi. Kwa hiyo be very careful pia hii taarifa tukikuuliza na wewe uzijibu vizuri. Na ndio maana tumekuteua ili uje hapa kwa ajili ya kusimamia hili jengo. Baada ya hapo nadhani sisi ni kulipa fedha kadiri ya certificates ambazo zinaibuliwa. Haya. Asanteni sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.